Bora za kupunguza uzani. Kwingineko, Harriet Akinyi alifungua biashara ya hoteli jijini Nakuru mnamo Novemba 1 mwaka jana akiwa na matumaini makubwa. Alitarajia mgahawa wake ungevutia wateja kwa haraka. Mwezi mmoja baada ya ufunguzi, biashara yake ilianza kudorora baada ya kukosa wateja. Harriet alikumbana na viti vitupu na chakula kuharibika, msukumo uliomfanya kukata tamaa. Aliamua kutumia mitandao ya kijamii kueleza changamoto zake, hatua ambayo ilibadilisha maisha yake. Mwanahabari wetu George Kieru alimtembelea hotelini na kushuhudia jinsi chapisho moja mtandaoni lilivyobadilisha maisha yake.
Samaki itengenezwe dry fry. Dry fry samaki mbili.
Tuko ndani ya Tule Kienyeji, hoteli maarufu. Wateja wamejaa hadi pomoni, wengine wakizidi kuingia hapa kuja kumuunga mkono Harriet Akinyi. Lakini mambo hayakuwa hivi siku 2 zilizopita. Meza hizi zilikuwa wazi. Harriet alikuwa amekaa mahali hapa akiwa na mawazo ambayo hayakuwa mazuri.
I started with around 2.3 million. That is everything yenye nimewekeza kwa hii biashara up until now. Sasa ilifika point where hakukuwa hadi na nini, hakukuwa na sales. Nilikuwa rock bottom mpaka hakuna kitu ingine naweza fanya. Nikajiambia, let me put this here in case siku moja mtu aone, watajua, mtu asijiulize maswali, why did she commit suicide? Watajua I tried everything.
Everything you see here, kama mtoto wako na 150K ama 200K, naomba tu akuja chukue hii biashara. Ama tu, if someone wants to save my life or save my business for me, please, I'm begging.
Lakini muda tu baada ya kupeperusha video kwenye mitandao ya kijamii, mambo yalibadilika.
After the video, huku jana watu walikuwa overwhelmed, my staff were overwhelmed juu watu wali show up kwa wingi sana. Sijui kama jana tulikuwa na 200 or 200,000, I don't know. Sasa niko kwa TV, sijaamini, nimepokea phone calls from different parts of the country, different radio stations worldwide. I'm receiving calls mpaka from majuu. Nashukuru sana that Kenyans came out. Ile pesa nilikuwa naomba, I said 150,000. Kenyans walinichangia more than 201,000.
Hali ngumu ya kiuchumi ilimlazimu Harriet aliyekuwa na wafanyikazi kuwatimua baadhi yao.
So ni watu wanne wenye wana depend on this, and ilikuwa ni heartbreak sana that I'm not gonna be there to help them anymore and I'm not in a position to pay their salaries anymore.
Leo Harriet anatabasamu na kuwashukuru Wakenya waliosimama naye katika kipindi kigumu na changamoto tele.
Kenyans should speak up and Kenyans should not judge when people are speaking out, because people are really suffering in silence. People are smiling out there. At the same time, they are really having a lot of burden in their hearts and in their minds.
And it's not only a one-day thing. We hope that we are going to be frequent customers in this facility.
Harriet anawapa ushauri Wakenya wanaopitia changamoto za maisha na biashara katika nyakati hizi ngumu za kiuchumi.
Just be a good person. It will pay in the long run.
Naomba kutamatisha taarifa hii kwa kuketi chini na kuagiza samaki kwa ugali, sio samaki kwa sima. Sima ni ya Waswahili, ugali ni ya Mluhya ambayo inashibisha. Kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni George Kieru, NTV.